Haya, boss.
Wekeni makaratasi chini kwanza, makaratasi, makaratasi, makaratasi chini.
Chini, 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 chini.
Sawa sawa, tumeona makaratasi. Sawa.
Mimi nataka
Niwaambie, hapa tunaenda mbele. Tumesema ya kwamba tunataka kubadilisha muundo wa uchumi wa Kenya. Siku nyingi tumeanzia juu, wananchi wanangojea chini, lakini haifiki chini. Umaskini ni mwingi hapa chini. Ndio tumesema tutabadilisha model ya uchumi ya Kenya. Badala ya kuanzia juu, tutaanzia wapi? Tutaanzia chini, mahali mahasla wako. Na tunasema ya kwamba watu wawache madharau. Hasla ni mfanyibiashara, mama mboga ni mfanyibiashara, mtu ya bodaboda ni mfanyibiashara, mtu wa kinyozi ni mfanyibiashara. Watu wawache madharau. Tunasema kazi ni kazi. Si tunasema kazi ni kazi? Tunasema kazi ni nini? Mimi naona watu wengine wanasumbuka na mambo ya wheelbarrow.
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nandi Wheelbarrow
Hills. ni alama ya kazi.
Wheelbarrow inatumika kwa mjengo.
Mjengo.
Wheelbarrow ni alama ya
kazi, na tunasema kazi ni kazi. Wale wenye alama yao ni mambo ya machungwa, watuambie machungwa ni ya nini. Wale wa kuku watuambie kuku ni ya nini. Wale wa simba watuambie simba ni ya kufanya nini. Na wale wengine wa umbrella watuambie umbrella ni ya nini. Lakini sisi tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Hebu nione watu wa kazi ni kazi, kazi watu ni kazi, kazi, kazi ni kazi. Mimi nataka niwaambie hivi, tuko na mambo makubwa yanaendelea
Kenya ya mambo ya BBI na mambo ya
kubadilisha katiba, si namna hiyo? Na sisi tunataka kusema hivi, mambo ya katiba ni mambo ya mkataba kati ya wananchi na vile wanataka nchi yao iendeshwe. Maoni ya kila mtu ni ya maana, na mimi nataka niseme tuondoe vitisho na kushurutisha watu na fujo katika mambo ya kuandika katiba. Kila Mkenya ako na haki, maoni yake isikizwe na uamuzi wake. Kila uamuzi everybody must respect. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Kwa hivyo tunasema tukiendelea mbele,
hii maneno ya
kusema ya kwamba hii katiba tunataka kuweka formula ya kugawa mamlaka, ya kugawa vyeo, ya kugawa pesa. Sisi tunasema ile formula ya muhimu zaidi mahasla wanataka ni ile formula ambayo itazalisha mali, waondoe umaskini. Ile formula italeta nafasi ya kazi, vijana waende wafanye kazi. Ile formula itapanua opportunity, ndio Kenya iwe ya watu wote, sio watu wachache. Na ndio hiyo tunasema kama the Hustler Nation, sisi hatuna shida na ile inaendelea na formula ya kugawana mamlaka na vyeo na zile vitu zingine, lakini malengo yetu ni kutafuta namna ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya, hasa hawa wadogo wa hapa chini, hasa mama mboga na ule wa bodaboda na ule wa wheelbarrow na huyo wa hapo chini, kila mmoja wetu apate nafasi ya kufanya biashara ama afanye kazi, ndio tuondoe umaskini, Kenya iwe ya Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa watu wa hapa Nandi Hills? Tuko pamoja? Mimi ninasema hivi, ili kuondoa tatizo la madeni ambayo inatuletea shida katika Kenya,
dawa yake
ni kuhakikisha ya kwamba vijana wako na kazi, watalipa ushuru. Wananchi wadogo wako na pesa, watafanya biashara, watalipa ushuru. Sisi wote tukilipa ushuru, wale wanafanya kazi, wale wanafanya biashara, Tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuendesha serikali ya Kenya. Hatutakuwa na haja ya kwenda China ama mahali pengine kutafuta madeni ambayo sasa inatuletea kisirani. Nyinyi mnanielewa?
Watu wa Nandi Hills, mnanielewa?
Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Tunasema serikali ya mwaka ujao, sawa sawa. Kwa hivyo watu wasituletee fujo. Mahasla ni watu wa amani, mahasla ni watu wa bidii, mahasla ni watu wa mpango, mahasla ni watu wa kutafuta biashara na kutafuta kazi. Hatuna time ya fujo katika taifa letu la Kenya. Ile time tuko nayo ni ya kuhustle. Ama nyinyi mko na time
ya kufanya fujo?
Si tunataka watoto wetu wasome na tunataka biashara iendelee. Wengine wanasema, wananiuliza mimi ati hii mpango utatekeleza vipi? Mimi nataka niwaambie, hii mpango ya kuinua mahasla Kenya mzima, niko na mbinu ya kuitimiza. Mnanielewa? Si sisi ndio tulijenga reli kilomita 700? Si sisi ndio tumejenga barabara
kilomita 7,000? Sisi ndio tumeunganisha stima Kenya
watu milioni 5? Sasa mnaniambia
kuinua mahasla itanishinda hiyo kazi?
Hapana, tuko na mpango bwana. Tuko na mpango. Waambie tuko na nini? Waambie tuko na nini? Tuko na mpango. Mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize kwa makini. Saa hizi kila mwaka tunatoa bilioni 30 ambayo tunaweka kwa mambo ya CDF. Bilioni ngapi? 30. Mimi nawaambia serikali ya mahasla tukiunda, mbali na kuweka bilioni 30 ya CDF, tutaweka bilioni 30 ingine kila mwaka ya kusaidia biashara ya mahasla. Mama mboga atakuwa na pesa ya kufanya biashara, mtu ya bodaboda atakuwa na mahali ya kukopa pesa, anunue bodaboda yake, awache kuendesha ile ameandikwa kazi ya kuendesha. Yule mtu wa wheelbarrow na mkokoteni atakuwa na pesa ya kufanya kazi na kufanya biashara. Na nyinyi vijana, mimi nataka mnisikize. Si tuko na Ol'Lessos Technical Training College hapa Nandi Hills, na tuko na colleges zingine saba.
Mimi nimewaambia nyinyi vijana mjipange
na taaluma na ujuzi kutoka College, kwa sababu ni lazima tutafute namna
Technical Training nafasi za kazi zitapatikana kwa value addition, agro
processing, manufacturing na mambo ya housing. Pale kuna nafasi mamilioni. Tukimalizana na hii maneno ya kurekebisha katiba, sisi wote tutarudi kwenda kuendesha mambo ya Big Four, kwa sababu pale ndio kuna suluhu ya kupeleka Kenya mbele.
Nyinyi mko tayari?
Tuko pamoja? Wanaume wamenipangia kule Nairobi, lakini mimi najipanga na wananchi hapa chini. Tutakutana, hakuna problem. Ama namna gani? Si mambo ni namna hiyo? Wanatuambia ya kwamba watatupangia serikali kule Nairobi, wanasema wale wadosi watatupangia. Mimi
nawaambia, my friends,
serikali ya 2022
haiwezi kupangwa na viongozi
wa makabila. Serikali ya 2022
itapangwa na watu wadogo hapa chini, kwa sababu
tunataka serikali ambayo itaelewa na itazungumza lugha ya mahasla, mtu ambaye anajua mama mboga anakaa vipi, mtu ambaye anajua mtu wa kinyozi anaendesha biashara namna gani. Nyinyi mko tayari tuunde serikali ya 2022 pamoja? Mko na imani? Mko na imani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nandi Hills, hii serikali ya Jubilee sisi ndio tuliunda? Si namna hii tu tuliunda serikali? Sasa mimi nawauliza, Hiyo ingine ya mahasla ndio tutashindwa kuunda kweli? Mko tayari? Tutaunda hiyo serikali pamoja na mahasla wa Kenya mzima. Mko tayari? Kwa hivyo maneno ni hivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Kenya itaenda mbele na sio kwa lazima, na Kenya itaenda mbele na sio kwa tafadhali, ni kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Hayo basi mna deals. Tunaelewana? Mnasema niendelee kupanga hiyo serikali na nyinyi? Tupange hiyo serikali na ile kazi imebakia hapa tumalize. Si mimi, wacha ni mimi niwaulize. Si nilisaidia Bwana Kitendawili mpaka akakuwa Prime Minister? Na rafiki yangu Uhuru Kenyatta si nilimsaidia mpaka akakuwa rais? Sasa saa hizi nikisema tufanye kazi na mahasla kuna makosa? Iko makosa? Si ndio namna hiyo? Bas, hapa tuko na wadosi. Kwa sababu bado tunaenda Kapsabet. Mimi nataka kwanza hapa tuko na muungwana anaitwa Irungu Kang'ata. Okay. Irungu Kang'ata ni senator wa Murang'a. Awasalimie jambo.
Murang'a oye! Nandi oye! Wajua huko Central tunasema, nikisema hustler unasema wheelbarrow. Hustler! Hustler! Nimuulize swali. Nilidanganya His Excellency the President? Niliongea ukweli? Wenye wasema niliongea ukweli mikono juu. Kusema ya kwamba mkulima wa chai aangaliwe wa kwanza ni makosa. Kusema mtu wa bodaboda kwanza aangaliwe kabla tufikirie mambo mengine ni makosa. Kusema vijana ambao hawana kazi waangaziwe ni makosa. Kusema ya kwamba sisi Uhuru alituambia kule kwetu Central, yangu 10 ya Ruto, yangu 10 ya Ruto. Sisi watu wa Central tuko nyuma ya Ruto na sisi hapo hatutaondoka. Mimi nilipoteza kazi yangu na nikasema Ruto miaka 10. Asante sana. Thank you.
Haya, niko na muungwana mwingine kutoka Kwale. Nyinyi mnajua Kwale? Mbunge wa kutoka Kwale anaitwa Khatib.
Haya, Nandi hoye! Nandi hoye! Hustlers hoye! Sisi tunasema hivi, nyinyi mkaze kamba, sisi tusukume wheelbarrow tuende tumalize 2022. Tuko pamoja? Nipatie mkono Hustler juu. Nitapeleka salamu niwaambie huko tumetoka, mambo imekwisha. Asante, Mungu awabariki.
Haya, hapa niko na muungwana anaitwa Alan Kosgei. Hapa niko na muungwana anaitwa Mheshimiwa Serem wa kutoka kule Aldai. Huyu ni seneta wetu Bwana Cherargei.
Wapi salamu za Hustler? Hustler! Nikisema UDA mnasema wheelbarrow. UDA! Wheelbarrow! Karibu Your Excellency, tuko nyuma yako 100% karibu.
Haya. Wewe, wacha fitina hapo. Haya. Huyu anaitwa Mheshimiwa Meli, mbunge wa Tinderet hapa. Na huyu anaitwa Alex Kosgei, mjumbe wa Emgwen. Thank you, Alex. Na huyu area MCA Bwana Gideon.
UDA! Nasema welcome His Excellency the President, tunasema tunakuunga mkono, tunasema laoni yetu bado tuangalie tu lambe yake, Your Excellency. Lambe yake.
Haya, hapa ni Mheshimiwa Kongo, mbunge wa Chesumei. Hapa tuko na jamaa anaitwa Pepte Pepte. Haya, Hapa tuko na spika wetu wa kaunti ya Nandi, na hapa tuko na Mheshimiwa
Boss Shollei.
Gladys Boss Shollei wa kutoka Uasin Gishu, na tuko na mama county, Mama Tekla Tum wa Nandi hapa, na tuko na gavana wetu wa zamani, unajua Bwana Chematel ako area. Bas, watu wa Nandi Hills tumekubaliana? Kakekoshine biikab Nandi Hills? Kimi kibagenge? Ochobotini? Andai anan otinye wasiwasi? Haya, hapa tuko na gavana wetu wa Nandi, Mheshimiwa Tugatai.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nandi Hills, Bwana Yesu asifiwe. Tunakaribisha hustler hapa nyumbani. Wangapi wanakaribisha hustler hapa nyumbani? Your Excellency, kwanza Your Excellency, nataka kusema asante sana kwa kuja hapa kutufungulia hospitali hapa Nandi Hills. Hii hospitali ni wewe uliweka jiwe la msingi mwaka moja na nusu, serikali ya kaunti imekamilisha mpaka imekuwa tayari. Your Excellency, hapa katika kaunti yetu pia tuko na shida kadhaa. Tunakushukuru kwa project ya maji, tunakushukuru kwa project ya university. Ile sisi tunakuomba siku ya leo ni kwamba hii barabara ya kutoka hapa mpaka pale imekwama, contractor asukumwe ili kazi hiyo ikamilike. Lakini pia Your Excellency, kijana huyu ni mtoto wa hapa nyumbani. Huyu kijana anahitajika kwenda India kwa zaidi ya shilingi milioni 4.5. Tumefanya harambee mara mbili. Tunakuomba Your Excellency, hivi kesho tarehe 21 tutakuwa na harambee kubwa ya kumsaidia kijana huyu tumchukue kule India. So tunakuomba ya kwamba mkono wako uweze kufika ili tuweze kusaidiana kwenda mbele hapa. Pia tuko na ma MCAs wengi hapa, nataka tu waweke mkono juu. MCA kutoka Baringo, MCA wa hapa Nandi, na pia tuko na viongozi wengi hapa. So Your Excellency, karibu nyumbani ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana na Mungu awatubariki. Asante.
Bas, nafikiri tumekubaliana maneno ya huyu kijana. Nitatuma gavana na shilingi 500,000 ya huyu kijana, alafu mumutayarishe aende apate matibabu. Kurenen Bwana Abel. Bas, sawa sawa. Haya, George Tarus ako area, ndio huyo hapa. Asanteni sana. Na tuko na jembe, Mheshimiwa Tuwei, mbunge wa kutoka kule Mosop. Na tuko hapa na Bwana B kutoka Uasin Gishu. Na huyu muungwana hustler ako area.
Eng kainaikyuk kekurenon Victor Kipng'etich, anye tiendo nebo Arap Ruto. Kasome.